Leo pia tujifunze kuhusiana na lizard people, yani reptilian people. Leo nimekuja na makala hii inayohusu lizard people ili kusudi kila mmoja ajue dunia yake inaendeleaje, maana saizi inasemekana hawa ndio wanaoiendesha dunia, na upo ushahidi unaosema kuwa viongozi wengi wakubwa wa nchi mbalimbali duniani ni lizard people, haswa nchini Marekani ambapo raia wengi huamini kuwa viongozi wao wengine sio viumbe vya kawaida. Lizard people huaminika kama ni watu ambao ndani yao wana miili ya viumbe, yani Aliens, na nje wana ngozi ya binadamu ili kuleta uhalisia wa umbile la binadamu. Hujulikana kama viumbe ambavyo husadikika kuwa ni aliens kutoka sayari ya mbali, ambapo wamekuja duniani toka miaka mingi iliyopita kwa lengo la kuitawala dunia. Hivyo wamejitengeneza umbo la mtu fulani kupitia kile kinachoitwa reptilian hybrids ili wasijulikane katika kutekeleza lengo lao, na hii inawahusu viongozi na watu wengi ambao ni maarufu duniani. Hii zana imekuwa na mashiko sana nchini Marekani, na asilimia 12 ya wananchi huamini hiyo kitu, na ishu hiyo ilivumbuliwa na David Icke katika kitabu chake cha The Biggest Secret. Na wapo watu wengi sana maarufu kama maraisi, wasanii na viongozi mbalimbali ambapo sio binadamu, ni viumbe vya ajabu ambavyo vimetengenezwa katika kuitawala dunia. Na hii ishu ni siri. Watafiti wanadai kuwa hawa lizard people wana sifa zifuatazo. Macho yao yana tabia ya kubadilika endapo utamwangalia sana, huwa hawavai miwani. Nywele zao huwa ni nyekundu isiyokuiva, huwa wanakuwa na presha ndogo, damu baridi, wanapenda sana sayansi. Pia huwa wana controlled na UFO na huwa wana akili sana. Hawa watu wanasadikika kuwa ni lizard people, yani viumbe vya ajabu, sio binadamu wa kawaida. Wapo wengi sana ambao tutakuja kuwaangazia, na wengi wametajwa ni maraisi kama Barack Obama, Justin Bieber, Taylor Swift, Donald Trump, Queen Elizabeth, Romney, Vladimir Putin na wengine wengi. Hawa niliokutajia nitakuja na fakti zao zinazothibitisha ukweli kuwahusu. Lizard people, yani reptilian hybrid. Katika issue naomba niweke kitu kimoja sawa. Issue hii ipo hivi, hawa lizard people ni Aliens, viumbe vinavyosemekana vimetoka katika constellation ya of Draco ambayo ina umbo la dragon, yani Sirius, na wengine wanadai ni Orion. Unaambiwa hawa walikuwa duniani toka miaka mingi sana, ambapo lengo lao ilikuwa ni kuitawala dunia, lakini sasa issue iliyopo ni kuwepo wao walikuwa na maumbile tofauti na binadamu. Kwa hiyo walichokifanya ilikuwa ni hivi, wanamuua mtu fulani kisha wanajitengenezea kupitia umbo la yule mtu ili kuficha uhalisia wao, na hawa ndio wanaohusika kwenye cloning. Nadhani nilizungumza kwenye makala iliyopita, na unapoizungumzia Illuminant katika New World Order, inasemekana hawa ndo ngazi juu na ndio wanaotoa nguvu katika kufanikisha mambo. Aliyezungumza hivyo Stewart Swerdlow katika kitabu chake cha Blue Blood, True Blood and Creation. Huyu ni survivor wa Montra kutoka UK, ambapo yeye ameelezea Illuminant na familia zake 13, na amesema katika hiyo familia ya 13 ndiyo hawa full blooded lizard people ambao huitwa Painda kama ngazi ya juu kabisa. Na katika hii issue inahusisha makundi mbalimbali kama NASA, hili ni kambi ya kijeshi asili kule Marekani, UFO, CIA pamoja na FEMA. Kuna baadhi ya dini lakini pia kuna baadhi ya dini na kadhalika, ambapo hiyo imekuwa siri kubwa sana toka miaka hiyo, na imeripotiwa katika makala mbalimbali kama hawa lizard people makao makuu yao ni Denver Airport na Area 51 kule Marekani, ambapo wanasema hiyo Area 51 ndio kituo kinachotumika katika kuhifadhi alien na utengenezaji wa lizard people, pia cloning na hawa reptilian people. Reptilian people wameandaliwa katika kuitawala dunia, ambapo huwa wanatengenezwa kupitia mwili wa mtu fulani mwenye ushawishi duniani. Mfano, Barack Obama amenukuliwa sehemu mbalimbali kuwa ni lizard people kutokana na matendo yake kama kubadilika macho, ambapo macho yake sio ya bluu wala kijani, lakini sehemu tofauti tofauti ameonekana akiwa na macho ya bluu. Pia dokta wake ameshawahi kunukuliwa akisema haelewi kwa nini mgonjwa wake ana presha ya chini siku zote. Obama huwa hatumii miwani ya kusomea, na ikumbukwe mwaka 2012 tarehe 4 mwezi wa 3, katika hotuba yake nyuma alikuwa na walinzi, ambapo mlinzi mmoja alikuwa ni wa ajabu sana, ambapo kamera zilipomsogelea alificha sura na tokea hapo hakuwahi kumuona tena. Kama nilivyoongea katika makala iliyopita kuhusu hawa lizard people, yani reptilian people, Yani hawa lizard people ni viumbe ambavyo vimekuja kutufanya binadamu kama watumwa kwao, kwa sababu asilimia kubwa ya hawa lizard people hawa ni hawa shape reptilian, wana uwezo mkubwa na upeo kushinda binadamu kwa kawaida. Ndio maana unakuta wamedominate karibia nyanja zote ikiwemo siasa, biashara pamoja na muziki. Na katika hawa mtu mwingine anayehusishwa ni Justin Bieber. Huyu inasemekana ni shape reptilian, yani lizard people ambaye ni mchanganyiko wa binadamu na reptilian, yani mjusi. Na inasemekana kuwa Justin Bieber ni Illuminant full blood, yani ni zao la Illuminant. Na ikumbuke mwaka 2004 Justin Bieber alipokuwa na hatua Australia, maelfu ya watu na mashabiki walishuhudia Justin Bieber akibadilika na kuwa sio wa kawaida katika uwanja wa ndege wa Perth Airport, Australia, ambapo walimuona walisema macho na muonekano wake ulikuwa sio wa kawaida, kitu ambacho kilisababisha tafrani uwanjani hapo, na vyombo kama Daily Dot na Australian News viliripoti kuhusu tukio hilo, lakini vilipuuzwa kwa sababu hakukuwa na ushahidi. Ndipo mwaka 2014 Justin Bieber alitake over dunia nzima baada ya kuthibitisha kuwa yeye ni lizard people. Kama unakumbuka mwaka huo Justin Bieber alikamatwa na kufunguliwa mashtaka, na kipindi yupo kotini anasomewa mashtaka, watu wawili mashuhuda akiwa anabadilisha macho kutoka kwenye brown, njano na nyeusi, ambapo alionekana akiwa serious sana, kitu ambacho kiliwafanya wengi sana kuamini na vyombo vingi vya habari kuripoti ikiwemo Fox News. Kwa leo niishie hapa, tukutane.